Nyama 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 nyama.
Mkuu, si mwanangu huyu. Bibi Migomba, umeniulia mwanangu. Bibi Migomba mwanangu. Nafa nene. Bibi Migomba. Bibi Migomba umeniulia mwanangu.
Bibi Migomba,
Mkuu.
Nini hiki?
Mkuu, samahani, nitakuwa nimechanganyikiwa. Nitamleta mwanangu siku nyingine.
Bibi Migomba, uchawi kakupa bibi, uchawi kanipa babu. Hiki ulichokifanya utakuja kufa. Sasa nasema hivi, nakupa onyo la mwisho. Hiki kitendo ulichokifanya ukikirudia tena, tunakula nyama yako. Abigail, hata ukilia haisaidii chochote. Naomba usimame.
Kiukweli taarifa zako ninazo, ila nikupe pole kwanza. Na kitendo alichofanya Bibi Migomba mimi sijakipenda hata kidogo. Sasa nikiwa mimi kama mlezi nitajua nini nifanye. Hapo cha msingi ni kunyamaza ili kuangalia nini cha kufanya, kwa sababu hata ukilia machozi ya damu hakuna mabadiliko yoyote ambayo yanatokea. Ushauri wangu, mara nyingi inavyotokea vifo kama hivi, ndugu waweka msiba na kuzika mgomba, ila mimi nakushauri usifanye hivyo. Inatakiwa upite tu kwa majirani kwa ajili ya kuzungumza kama mwanao umuoni kwa mazingira ya utata, ili usiweke kwenye hali ya mshangao. Na ukiweza kujistiri hivyo, basi bado kutakuwa na siri kubwa, watu wakashindwa kujua kijiji kina maana gani au kina nini kinafanya. Si umenielewa? Basi acha kulia.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Ila nawe nyama si umekula? Eh? Sawa, nimeuliwa. Sijali mamangu, yataisha sawa.
Matrida, nimekuja kwako na shida, naomba unisaidie.
Shida gani mama?
Matrida, si unajua mkuu anaona mimi kama namzunguka, sitaki kumuua mtoto wangu, na mimi wakati nahitaji ukuu natamani niwe badala yake. Sasa kinachonishinda, kila nikienda kule chumbani mwanangu simkuti, hata sijui kuna tatizo gani.
Unataka nikusaidie nini mama?
Nachoomba mimi, naomba umtongoze.
Mimi nimtongoze mwanao?
Umtongoze wewe. Ukishamtongoza, najua una vishawishi vyote vya kama mwanamke. Akikubalia ukiwa naye usiku, mimi itakuwa kwangu ni rahisi kuja kumuua, tukapata kumla nyama na mkuu ataniamini kuliko hivi mambo yanayofanyika hapa. Tunaona mimi kama sitaki kumuua mwanangu, na wakati sio kweli, mimi mwenyewe ukuu na utaka, napenda niwe badala yake.
Mama, unahisi mimi nitaweza kufanya hiyo kazi?
Matilda mwanangu, utaweza. Cha kwanza wewe ni mrembo na una vishawishi vyote vya kumshawishi mwanangu.
Sawa mama, nitajitahidi.
Nitashukuru Matilda, asante sana.
Mdogo wangu,
Ndio kaka.
kuna maagizo nataka nikupe. Pia naamini hautoniangusha sababu nakutegemea. Nataka nikuagize kwa Mwakatobe.
Kwa Mwakatobe?
Ukanichukulie mchanga katika nyumba yake. Tena nataka ukatoe kwenye pembe zote nne.
Kaka kule bana mimi siendi bwana. Nyewe wenyewe viongozi mnamjua yule Mwakatobe yupo vipi. Ingawa nyewe viongozi mnashindwa na mnamuogopa kweli kweli yule Mwakatobe. Mimi niende kweli mwanafunzi? Ah.
Mwanafunzi mwisho siku wa mwalimu. Utajifunza vipi bila kuanza kufanya?
Ah. Kaka wewe bwana uonevu. Nyewe wenyewe viongozi mnamjua yule jamaa yupo vipi, ni mtu hatari kiasi gani. Mimi niende mimi mwanafunzi nitarudi hai kweli?
Kwa umekuwa kiburi.
Ah, sio kiburi kaka bwana lakini
Kumbe umekuwa jasiri. Au unajiweza. Sasa sikia. Ukitaka utaenda na usipotaka utaenda. Na kama kweli uendi, nikirudi nisikukute hapa nyumbani.
Ah. Ah. Siendi bwana.
Mwenyekiti.
Naam.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa na malalamiko. Na kiuhalisia haya malalamiko ilikuwa ni yalete toka jana. Lakini wewe hapa nyumbani ulikuwa haupo. Sasa mwenyekiti, mimi shida yangu ama kilio changu ni kimoja. Nashindwa kuelewa nyie kama serikali mnayachukuliaje haya masuala ya kishirikina yanayoendelea hapa kijijini. Yaani masuala ya kishirikina hapa kijijini yanakuwa kwa kasi sana kiasi cha kwamba hata hao wafanya ushirikina imefikia muda na wakati hawamuogopi mtu yoyote. Yaani leo hii wafanya ushirikina wanaweza wakafanya ushirikina wao wazi wazi wakiamini kwamba hakuna mtu anayeweza kuwafanya kitu chochote. Sasa hii inakuwa kidogo sio nzuri mwenyekiti. Kwa sababu sisi kama wanakijiji tunakuwa tunakwazwa na haya matukio.
Watu wanatembea hadharani na misukule kweli hadharani bila kuogopa mtu yoyote. Hivi kweli hii ni haki mwenyekiti?
Ni nani huyo?
Mwenyekiti, jana nimepita nyumbani kwa Pashambe. Kwa macho yangu mawili nimemwona Pashambe anapitisha msukule anaingiza ndani kwake. Na kwa kujiamini zaidi akanikamata akaniingiza mpaka ndani ili kuweza kwenda kushuhudia zaidi ujinga na upumbavu ambao wanaofanya mle ndani. Huwezi kuamini mwenyekiti. Watu niliowakuta pale wamelundikwa kama misukule. Walio wengi ni watoto wa wanakijiji hiki. Walio wengi pale ni watoto wa ndugu zetu. Sasa inakuwaje nyinyi kama serikali mnalikalia kimya swala kama hili ambalo liko wazi wazi kabisa, watu wanafanya makosa, wanavunja sheria?
Shadafa, hili tatizo limekuwa kubwa sana, na sio wewe wa kwanza kunipa hizi taarifa. Japokuwa unajua kwa mujibu wa serikali yetu na sisi ni watendaji wa serikali, hatupaswi kuamini uchawi. Yaani hatupaswi kabisa kuamini chochote kinachohusiana na uchawi. Sisi tunachokiamini ni imani na katiba ya nchi inavyotaka. Imani ni kwa sababu ndio imani inaongoza katiba yetu. Ila I have to do something. Kwa kuwa ili jambo limeshakuwa tatizo na mimi ni mwenyekiti kwenye tatizo hili, kwa sababu nipo katika kitongoji ambacho kina tatizo, yapaswa nifanye kitu. Kwa hiyo nikuondoe kwanza hofu, kuwa na amani. Umeshaniambia Pashambe anahusika katika hili, kuwa na amani. Nitakachokifanya mimi, nitauvua uwenyekiti, nitaubeba uraia ili kutibu hili tatizo. Nikibaki kwenye uwenyekiti sitaweza kutibu hili tatizo kwa sababu mwenyekiti ni mfanyakazi wa serikali. Serikali haiamini uchawi. Kwa hiyo nikuondoe shaka, nitalifuatilia tena, nitalifuatilia kindani ndani, na tena nitaenda kulitibu hili tatizo, na nitalitibu kindani ndani, kwa sababu mimi sipo tayari raia wangu wananyanyasika, raia wangu wanateseka, alafu mimi mwenyekiti wao ambao wamenichagua kwa dhati nimekaa nashindwa kufanya kitu chochote eti kwa sababu serikali haiamini uchawi. Hapana, yapaswa nivae maumivu yenu, na mimi naelekea kuyavaa maumivu yenu. Kwa hiyo niondoe shaka, wewe Shadafa rudi nyumbani, kakae, fikiria kitu kingine, lakini hiki naenda kukitibu tena, nitakitibu kweli kweli.
Basi sawa mwenyekiti. Ila mimi niseme tu nitajisikia faraja sana kuona umechukua hatua kulingana na hili swala lilivyo.
Limeisha hili, nitalifanyia kazi.
Sawa.
Unaachwa eh? Una hamu ya kukunwa, unaneng'eneka kwenye nyumba za watu.
Nyumba zingine haziingiliki, nyumba zina zindiko.
Yeah.
Hapa umeingia cha kike, leo utajuta. Mtoto mdogo unaendekeza ushirikina tu, mwangalie uso umemchachuka kama kalambalimao. Ovyo, utajua ujui leo, lazima nikuadabishe. Utajua ujui, ngoja nikuadabishe. Umeipata hiyo konzi moja manundu 10,000. Una lolote mchumba tu, ngoja nikuongeze lingine. Hiyo ndo dawa ya wachawi. Ngoja nikupe la mwana ukome. Hilo linaitwa mwana ukome. Ukome kuingia kwenye nyumba za watu, unaleta ushirikina kwenye nyumba za watu, na aliyekutuma namjua.
Yeah.
Twende kwa aliyekutuma, twende. Matango, pilipili hoho, nyanya, kitunguu, twende. We Pashambe, Pashambe, toka ndani humo.
Naam.
Midevu kabla shachachandu. We umemtuma nini huyu?
Mimi?
Ndiyo wewe, sakumbe nani?
Mimi mbona sikumtuma chochote wewe? Wewe mdogo wangu nimekutuma mimi?
Ah, kaka. Wewe si umenituma kwa Mwakatobe nikachukue mchanga wewe.
Astaghfirullah wewe. Mdogo wangu ujue unaokaribisha moto. Mimi nimekutuma mimi kweli mdogo wangu kweli unaongea kabisa kweli mimi.
Ndio wewe.
Sasa kwa Mwakatobe mimi sipajui. Nikutoe kijiji hiki nikupeke kijiji cha pili, mimi sipafahamu. Mdogo wangu, hiyo ni tabia ya ugombanishi na sio nzuri katika maisha. Mdogo wangu muogope Mungu wewe. Dunia hii kuna leo na kesho mdogo wangu. Mwakatobe, usimsikilize bwana. Mimi sina baya na wewe.
Wewe unajizima data eh?
Sijizimi data ila sijajua kwa nini mpaka amefika kwako. Haki ya Mungu na mtume vile nakwambia Mwenyezi Mungu mmoja. Nalamba na mchanga huu hapa. Mimi sikumtuma chochote.
Unajisaulisha, si ndio? We mbabaifu eh? Unamtuma alafu unajisaulisha, si ndio? Unijui vizuri. Mimi shetani jitu la motoni. Nina roho mbaya kweli kweli. Sasa neng'eneka, shoboka uingie kwenye 18 zangu. Ukiingia kwenye 18 zangu na kuminya vikorodani vyako, nywi, unalia mama, mama, mama. Utajua ujui. Pala kakalio. Na we unatumwa unakubali tu. Chogokaa mwiko. Ole wako urudie.
Sasa ndo nini na wewe? Unaniaibisha bure. Kwa nini unaingia sehemu kwa kukurupuka? Hebu njoo kwanza. Bi Migomba, nadhani unafahamu vizuri kabisa kama mimi sio kawaida yangu kuja kwenye vikao vyenu. Ila paka leo nimekuja kwa sababu. Kwa nini uagize nyama afu katuletea nyama ya mtu mwingine ambaye haieleweki? Lengo lako nini? Unatudharau? Unajiamini sana? Najua unanifahamu vizuri. Sisi kikubwa tunataka nyama ya mwanao. Kikubwa zaidi iko ndo tunachohitaji sisi. Lakini ulichofanya kuleta nyama ya mtu mwingine au kwenda sawa, Bi Migomba. Na hiyo tabia itakuja itakuponza. Mbona mwanzo ulimtoa mumeo vizuri, ukaja ukamtoa mtoto wako. Huyu inashindikana nini?
Hata sijui inakuwaje mpaka inakuwa ngumu kumtoka.
Au nakosea?
Ni kweli kabisa.
Hata mimi nimezungumza naye sana, mpaka wanachama wengine wanaona mimi nampendelea Bi Migomba. Ukiona mpaka nimekuita wewe, basi hili swala limenifika shingoni. Bi Migomba anatusumbua.
Sasa sikia, lengo la kutaka nyama ya mwanao ili na wewe uwezo uongezeke zaidi. Ila kama hujafanya hivyo, kuna uwezekano mkubwa sana hata wewe mwenyewe tukakula nyama. Si umenielewa?
Ndio, nakuelewa.
Na mimi niko nyuma yako, najua jinsi gani ya kukusaidia. Si umenielewa? Na kama hujafanya hivyo Bi Migomba, mimi sichelewi kumfanyia mtu. Si umenielewa?
Nakuelewa.